Bwana anayejiita dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kufunguka mengi juu ya sakata la ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu, huku ndoa hiyo ikizua taharuki na ukinzano mkubwa zaidi, huku kila mtu akiongea jambo lake. Lakini mtu kama Baba Levo kwa upande wake yeye alisema ataongea zaidi pale Lukuga atakapompatia fursa aweze kuongea. Yaani Lukuga anamaanisha Diamond Platnumz. Baba Levo anamuitaga Mondi Lukuga, yeye mwenyewe anajiitaga fundi majumba. Lakini vile vile Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha ICU, kipindi kinachojihusisha na masuala ya udaku, na yeye aliweza kusema ndoa hiyo ya Diamond pamoja na Zuchu iliweza kufungwa mnamo mwezi wa 4 walipokuwa wametoka kwenye Tulia Ackson Marathon. Kuna marathon ilifanyika kule Mbeya, Tulia Ackson, walivyotoka kule ndo akaweza kufunga ndoa ya haraka haraka. Sasa taarifa ikamfikia Mange Kimambi, naye akaweza kudadavua kiundani zaidi, lakini hata Harmonize naye aligusia hilo swala. Lakini kwanza kabla ya yote ni kuomba uweze kusubscribe channel yako hii ya Bongo Complex. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vile vile ukisubscribe utakuwa umekwisha jiunga na familia kubwa ya Bongo Complex Media na utakuwa miongoni mwa wale wadau ambao wanapata habari zetu zenye ubora na ufanisi wa hali ya juu. Bwana, unaambiwa Mange Kimambi ameweza kufika mbali zaidi na kuweza kulitikisa taifa kwa habari hizi nzito. Anakwambia moja kati ya sababu ambazo zinamfanya Diamond kumuoa Zuchu sio kama ni upendo wa dhati, la hasha, ila Zuchu anaingiza pesa nyingi sana kwenye rekodi lebo yake WCB Wasafi. Kwa sasa ndio msanii pekee aliyebaki ana nguvu. Kumbuka rekodi lebo hiyo iliwahi kuundwa na wakali kibao kama vile Harmonize, Rayvanny, Richard Mavoko, Lavalava, Mbosso na wengineo wengi. Lakini mpaka sasa hao wote wameweza kuondoka, wamebaki wasanii wawili tu. Hapa namaanisha Zuchu pamoja na D-Voice. D-Voice mwenyewe upepo wake ile sio kivile, ingawa dogo fulani anafanya poa design fulani kwa upande wake. Lakini Zuchu ni mwanadada fulani hivi ambaye anaingiza mtonyo mwingi zaidi. Kumbuke mkataba wa WCB sio chini ya miaka 10, alafu 60% ya mapato yote yanaenda kwa tajiri. Kwa hiyo ebana, kama Zuchu akiingiza milioni 100, maana yake milioni 60 inaenda kwa tajiri, yeye anakula 40. Sasa wanaambiwa hii ni amazing couple kwa sababu ni couple ambayo inakuingizia pesa. Unajua watu wengi wakiingia kwenye mahusiano wao ndio wanakuwa wanatumia hela, lakini couple hii yenyewe ndio inaingiza pesa. Ebana, hatari sana. Ebana, nikuombe tu uweze kusubscribe channel yako hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kama hizi motomoto mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vile vile usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare.